Katika kujifunza nimekuja hapa na nimeweza kutembelea maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza ni eneo ambalo wabunifu wetu ambao wale wenye wazo la kubuni kitu fulani au jambo fulani wanawekwa sehemu moja na kuweza sasa lile wazo lake kulipeleka kwenye practice. Nimeona pale ambapo mnasema ni Buni Hub. Wale wabunifu wamewekwa pamoja kwa lengo la kukuza kile kipaji chake ambacho alichokibuni. Lakini eneo la pili tumekwenda katika eneo ambalo sasa wazo lile limeshakuwa, namna gani ya kuweza kumlea na kuweza sasa kutengeneza kampuni ili ile product aliyokuwa nalo au wazo lake ile aliyokuwa nalo kwenda kuliuza huko kwenye utoaji wa huduma. Nimeona kwamba kuna shughuli kubwa nzito ambayo inafanyika hapa, na nitoe pongezi sana kwa wafanyakazi wetu wote ambao mko chini ya tume hii. Kazi inayofanyika hapa ni kubwa, ni kazi yenye tija kwa taifa hili. Ni kazi ambayo inatakiwa ienziwe na isimamiwe vizuri ili kuhakikisha tunatoka hapa tulipo na tunavuta hatua mbili mbele.
Tumefarijika, tumemtembeza, amekutana na wabunifu. Hakubali kukutana na watafiti, lakini tumemwelezea kwamba tunafanya kazi kubwa mbili, kuratibu utafiti na ubunifu, na amekutana na vijana mwenye ameona kweli potential iliyopo, kwamba vijana wanaopita kwenye kumbi za ubunifu, vijana wanaopita kwenye atamizi wana kweli product ambazo zingine zinatumika tayari mpaka sasa hivi ziko sokoni. Tumeangalia kule mbolea ile kwamba sasa hivi kwenye zao la parachichi ambalo ni zao la kimkakati kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwamba mbolea pekee inayotumika ni mbolea inayozalishwa na vijana waliopita COSTECH, na vijana leo wamesema kwamba mahitaji ni makubwa kuzidi uwezo walionao sasa hivi wa kutoa. Kwa hiyo hiyo kwetu ni faraja, na tunaendelea kuhamasisha vijana wengine kuja na bunifu mbalimbali. Sisi COSTECH kama tume tutawalea na kuratibu bunifu zao na tafiti zilizopo kuhakikisha kwamba tija inapatikana. Mwisho wa siku ile ndoto ya Mheshimiwa Rais ya uchumi wa viwanda kwamba COSTECH anakuwa ni sehemu kuisaidia wizara yetu ya sayansi na teknolojia kwamba kurealize huo uchumi wa viwanda kupitia sayansi, teknolojia na ubunifu.
Gambosh. Kama ingekuwa ni ndoto, basi Anita pamoja na Richard wangeomba kuamshwa.
Hata ninapoongea na wewe si ajabu wachawi wapo, lakini huwezi kuwaona mpaka upakwe dawa, tena dawa fulani kwenye macho.
Wawili hao baada ya kuingia kwenye ulimwengu wa giza.
Baba, mama, anye wateni Anita aje. Ateni mke wangu. Daktari, kwa nini mnamng'ang'ania?
Shughuli ilikuwa ni namna ya kutoka kwenye ulimwengu huo.
Nilikuwa nimechanganywa na watu wengine wengi waliochukuliwa kutoka kwenye nyumba zao ili kuja kufanywa vitu kwenye vikao vya wachawi. Hao ndio kila siku kwenye nyumba zao waliamka asubuhi na kudai viungo vinauma.
Na hii ndiyo Gambosh. Ulimwengu wa giza. Fuatilia hadithi hii kupitia Voda Hadithi kwa kupiga simu namba 0901767676 au tuma neno Shigongo kwenda namba 15460.